Subscribe Mwananchi Digital.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Gilles Muroto, amezungumza na waandishi wa habari kuhusu operation walizozifanya mwezi huu na kufanikiwa kukamata magari yaliyoingizwa nchini kinyume cha sheria na yanaonekana kuwa tofauti na usajili wake. Muroto amesema atatoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa mwananchi atakayetoa taarifa za mahali penye magari aina hiyo.
Tunaendelea kupambana na uhalifu na wahalifu. Mbele yenu kama mnavyoona, jeshi la polisi linaendesha msako kufuatia wimbi la wizi wa magari uliokuwa ukifanyika Dodoma. Sasa jeshi la polisi linaendelea msako ndani ya mkoa wa Dodoma, mikoa jirani na mpaka Dar es Salaam. Katika msako yetu kwa mkoa wetu tumefanikiwa kukamata magari kama mnavyoona. Yako magari mnaona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, si ndio? Kuna 7, 6, 6. Kuna pikipiki ziko kule. Kama nilivyosema, nitakavyoeleza, tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni katika kijiji cha Mbande, kata ya Sejeli, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma, katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro, tulikamata gari Toyota T 936 Toyota Land Cruiser VX rangi nyeupe, chassis namba HDJ 8036 15 na engine namba 1 HZ 80-001 90603. Katika uchunguzi wa gari hii imeonekana kutofautiana taarifa zilizopo kwenye kadi ya gari yenyewe na chassis namba, ambazo chassis namba halisi zinaonyesha ni HZ J 80019603 na engine namba 0111948, tofauti kabisa na uhalisia wa gari na hivyo kutiliwa mashaka. Kwa hiyo ukiangalia nyaraka ile ya gari iliyoko kwenye gari, ukaangalia chassis namba na engine namba vinatofautiana. Kwa hiyo gari yenyewe kama mnavyoona, gari yenyewe kama mnavyoona ni hili hapa.
Sogea kabisa. Sogea hivi kidogo. Sogea kabisa.
Gari lenyewe kama mnavyoona ni hili. Ukiangalia chassis namba, engine namba na kile kilichoko kwenye kadi ambayo ni engine namba na chassis namba ni tofauti na uhalisia wa gari. Kwa hiyo tunafanya kuitilia mashaka kwamba hii gari aidha ni ya wizi au iko kinyume cha sheria isivyo halali. Ni gari mnavyoiona Iko mwisho. Tunakwenda hivi. Sorry. Pia ina namba za kigeni. Hizi gari tumezikuta zimehifadhiwa kwenye ua wa mtu, kwenye fence nyumbani kwa mtu. Katika kuchunguza gari hizi tumekuja kuangalia pia nazo engine number, haya yaliingiaje? Hayako kwenye mfumo wa usajili na hatujui yaliingiaje nchini. Kwa haya magari mnaona mfumo wa usajili hayamo, lakini yaliingiaje nchini, kuingia kwa namba za kutumia namba za kigeni kuingia hapa pia hatujajua. Kwa hiyo tuna mashaka kama anaweza kutolewa nchi za nje kuletwa kwetu, lakini inawezekana kama ameibiwa kutoka huko yalikotoka. Kwa hiyo nayo tunaendelea kuchunguza. Tunaelekea hii hapa. Hii namba mnaona ina namba za South Africa, ni Land Rover Discovery. Hii namuona ina namba za South Africa. Na pia chassis na engine number nazo zinatofautiana kulingana na nyaraka alizonazo kwenye gari hiyo. Kwa hiyo nayo tunaitilia mashaka, lakini watuhumiwa pia walishakamatwa, wako wanaendelea kuhojiwa. Mnaiona hii namba za kigeni zimeingia, zimekuja Dodoma, zikawa zimehifadhiwa kwenye ua, kwenye nyumba ya mtu nyumbani. Kwa hiyo tuna hakika inaweza kuja likafaa hapa zikafanyiwa manuva zikasajiliwa katika mfumo rasmi, wakati ziliingiaje nchini hatujui ziliingiaje kuingia hapa nchini. Inasoma tofauti na uhalisia wa gari. Yaani kadi engine number na chassis number ya gari hii kulingana na nyaraka za gari hii, ukiangalia kwenye mfumo wa usajili wa gari hii ni tofauti.
Kwenye mfumo wa notification wa malipo ya notification, ukiangalia inasoma ni gari nyeusi. Ukitaka kuona kama inadaiwa kwenye mfumo wa malipo, inakwambia hii gari nyeusi, lakini hapa mnavyoona ni silver. Kwa pia tuna hakika hii gari nayo imeingia hapa nchi, iko hapa inatembea katika mfumo ambao tunasema hii ni ya wizi. Kwa sababu huwezi ukaonekana hii inaonekana ni silver, lakini kwenye mfumo kuiangalia gari inaonekana ni silver. Lakini engine number, chassis number zilizoko kwenye uhalisia wa gari ni tofauti na gari yenyewe ilivyo. Na lakini kibaya zaidi, gari imetolewa Mbeya kuja kutengenezwa Dodoma. Ni kweli kwamba Mbeya hakuna magereji ya kutengeneza gari hii ije itengenezwe Dodoma? Hiyo ni wazo jingine mnaotaka mliangalie, waandishi wa habari mtusaidie. Gari imetoka Mbeya kuja Dodoma matengenezo. Je, Mbeya hakuna gereji zilizopo Dodoma ambazo zinafanana na zilizoko Mbeya? Kwa hii nayo imekuja katika mfumo ni mali ya wizi, na tunaitia mashaka na tunaendelea kuchunguza, na mtuhumiwa tayari yuko mbaroni. Hii gari mnaiona hapa, mnaiona hii gari hii ni Toyota Hiace. Engine number, chassis number pia ni tofauti na uhalisia wa gari yenyewe hii ilivyo. Sasa hii ilitoka wapi? Iwepo engine number itofautiana na chassis number. Kwa hiyo nayo tunaendelea kuichunguza, lakini mshtakiwa pia naye amekamatwa. Tunachoweza kusema kwa ujumla, Dodoma tunaendelea kupambana na uhalifu na hasa wa wizi wa magari. Anayekuja Dodoma akileta gari au akiiba Dodoma akapeleka kwingine, msako unaendelea, hatutaacha hata kidogo. Wametugusa pabaya, tutaendelea kufuatilia. Kama mnavyoona, hii ni moja ya shughuli ambayo tumeanzisha na tunaendelea hivi ninavyosema, vijana wako kila mahali wametawanyika kwa ajili ya kufuatilia uhalifu wa wizi wa magari. Dodoma hatutaki, tunataka uwe ni mji shwari, mji ambao viongozi wakuu wa nchi wako hapa. Hatutaki kitu kinachoitwa uhalifu au wizi wa magari. Tutoe rai kwa wezi wa magari, wale wanunuzi wa magari yanayokuja ya mikononi, wanaiba, wanapewa mikononi, wayasalimishe. Usiposalimisha gari umechukua, ukachukua gari mkononi ukainunua, maana yake umenunua kesi, umenunua uhalifu. Na sisi tuko tayari kupambana na wewe ulionunua, kwa sababu kama wewe hukununua, wezi wasingeiba. Kwa hiyo tunataka kuwatahadharisha wale wote wanaopokea mali za wizi, hasa magari, wananunua kesi. Na sisi tunafuatilia. Sisi hatutafumba mikono wala kukunja mikono. Pamoja na COVID-19, sisi uhalifu unaendelea, lakini sisi tunaendelea kupambana, hatutafumba mikono wala kukunja mikono. Lazima tuendelee kupambana na uhalifu.
Subscribe Mwananchi Digital.